Mwili wa Jenerali David Bugozi Warioba Musuguri umeshawasili Musoma na kupokewa tayari kwa maziko Novemba 4 mwaka huu. Kuna desturi mbalimbali zinazozungumzwa kuhusu mila za kijeshi za maziko. Maziko ya kijeshi hususani kwa viongozi wa juu wa jeshi kama vile mkuu wa majeshi au wastaafu wana utaratibu maalum na heshima kubwa. Tanzania ikiwa ni mwanachama wa Jumuiya ya Madola ina mila za maziko ya kijeshi ambazo zinafanana kwa kiasi kikubwa na zile za nchi nyingine zilizo katika jumuiya hiyo. Katika maziko ya Jenerali David Bugozi Warioba Musuguri ambayo yanatarajiwa kuongozwa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko, wananchi na wengine wanapaswa kujua mambo kadhaa muhimu. Mambo hayo ni kwamba kutakuwa na ulinzi mkali. Maziko ya mtu mwenye cheo cha juu kama mkuu wa majeshi huwa na ulinzi mkali ili kuhakikisha usalama wa kila mtu aliyopo. Lakini kunatarajiwa kuwa na utangazaji wa kitaifa ambapo mazishi haya huwa ni tukio la kitaifa na vyombo vya habari vya nchi hutoa taarifa za moja kwa moja. Kwa kuwa ni mtu wa watu, kutakuwa na shuhuda kutoka kwa wananchi, hivyo wananchi wa kawaida wanaweza kuhudhuria mazishi hayo ili kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu. Lakini muhimu kukumbuka kwamba utaratibu huu unaweza kutofautiana kidogo kulingana na dini ya marehemu, mila za kijeshi na mila za marehemu mwenyewe na maamuzi ya kifamilia. Hebu tuangalie mila za kijeshi za maziko Tanzania. Kutokana na mila hizo tunatarajia vitu vifuatavyo. Kwamba kunaweza kukawepo na maandamano ya kijeshi. Hii ni sehemu muhimu ya maziko ya kijeshi. Pia kutakuwa na ibada katika mazishi, na ibada hiyo inaweza kuwa ya kidini au ya kijeshi au mchanganyiko wa zote mbili, na pia mila za kabila la muhusika. Mara nyingi viongozi wa dini, mila na wanajeshi huhudhuria na kutoa hotuba za heshima. Kutakuwa na ushindi wa heshima ya mwisho. Hii ni pale mwili wa marehemu ambapo unapopewa ushindi wa heshima ya mwisho, ambapo unaweza kujumuisha salamu za mizinga. Kwa Meja Jenerali, mizinga ambayo imeshawahi kupigwa hapa nyumbani ni 14. Kwa hiyo tunatarajia mizinga mingi zaidi kwa mtu mwenye cheo cha jenerali na pia alikuwa amesaidia kama CDF, yani mkuu wa majeshi. Upigaji wa mizinga wakati wa mazishi hususani kwa viongozi wa kijeshi au watu wenye nafasi za juu ni ishara ya heshima ya mwisho na kutambua mchango mkubwa wa mtu huyo kwa taifa. Kuna maana kubwa katika upigaji mizinga. Maana ya kwanza ni heshima ya kijeshi. Hii ni njia ya jeshi kuonyesha heshima kubwa kwa mmoja wa wanajeshi wake ambao wametoa mchango mkubwa katika kulinda taifa. Lakini pia kuna kuaga wenzake. Sauti ya mizinga inaweza kuonekana kama njia ya kuaga aliondoka na kumpa heshima ya mwisho kwa huduma yake aliyotoa kwa taifa na kwa wanajeshi wenzake. Kuonyesha nguvu na umoja. Sauti kubwa ya mizinga inaweza kuonyesha nguvu na umoja wa jeshi na kuwakumbusha wote kuhusu umuhimu wa kuendelea kulinda taifa kama aliyeondoka alivyofanya. Pia mizinga ni ishara ya kuomboleza, na katika baadhi ya tamaduni sauti kubwa kama vile ya mizinga inaweza kuwa ishara ya kuomboleza na kuonyesha huzuni kwa mtu aliyepoteza maisha. Kwa kifupi, upigaji wa mizinga wakati wa mazishi ya mtu mwenye cheo cha juu kama cha Jenerali Musuguri ni ibada ya kijeshi yenye maana nyingi, ikiwa ni pamoja na heshima, kuaga, kuonyesha nguvu na kuomboleza. Nchi nyingi za Jumuiya ya Madola zilizokuwa chini ya utawala wa Uingereza na kwa hiyo zilirithi mila na taratibu nyingi za kijeshi kutoka Uingereza. Hii inamaanisha kwamba mila za maziko ya kijeshi katika nchi hizi ikiwa ni pamoja na Tanzania zinafanana kwa kiasi kikubwa. Ingawa kuna baadhi ya tofauti ndogo ndogo zinatokana na tamaduni na mila za kipekee za Tanzania, kwa ujumla mila hizi zinafanana sana na zile za nchi nyingine za Jumuiya ya Madola. Hii inaonyesha jinsi ushirikiano wa kimataifa unavyoweza kuathiri hata mambo kama vile mila za mazishi. Habari hii imeandaliwa katika studio za B Sky Media kwa ajili ya Beda Msimbe TV na kusoma kwenu na Beda Msimbe.